Nani huyo?
TID.
TID. Napenda pale I like the way you touch me, way you hold me, way you touch me.
Ah, mimi sitaka kumjua huyo. Huyo unayefurahi kuwa naye.
Ao.
Shoga, kwa imani. Kwa imani. Sababu kwa imani pia
Ah.
Mm.
so unajua tena ndo tunavyomuona Mungu.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo jamani, kwa imani huwezi kujua mwakani mwezi kama huu naimba na furaha kuona sasa mambo ndo yashakamilika hapo, naimba kikweli kweli.
Habari ndio hiyo.
Halo dada, kama dia mama mia ndo mie.
Hatari. Yes, yeah.
Maisha yenyewe ndo haya haya, acha tu tufurahi. Saa 3:44 Watanzania ambao mnatusikiliza, sijui niseme na vijana hasa ambao ndo damu inachemka sasa hivi, unapambana unatafuta maisha na nini, alafu
Kabisa mwenzangu. Hata mzee ambaye amepata pensheni yake.
Eh.
una ndoto zako mwenyewe unataka kuzikamilisha. Ngoja nikustue kwa sababu moyo wangu umenituma kwako kama kijana, awe wa kike awe wa
Mshtue, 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 mshtue.
Wa kiume.
kiume, yaani unapambana ili ununue gari, unapambana ili ununue simu, sijui macho 10 na ngapi, sijui
Yes. Mhm. Mm.
Mwenzangu.
Ndio.
unapambana, unasema yule dem lazima nimpate yule. Ngoja niwaambie,
Ehe.
Mm.
si kwenye pilika pilika nimekutana mama Gertrude Rwakatare mwenzangu, vijana wa zamani, ukitaka kuoa unaulizwa kwanza, wazazi kwanza, mama mimi nipata mchumba, mama baba, kwa kweli tumependana, kaniona.
Ndio. Mm.
Anakuuliza ehe, anatokea wapi?
Eh.
Wanaanza kuukagua ule ukoo, je, umewekeza kwenye ardhi?
Ndio. Ardhi.
Habari ndio hiyo.
Unajua kabisa serious. Me I
Eh.
Eh.
was like, hey. Asema hey, sisi vijana zamani huolewi kama huyo mwanaume hana ardhi.
Hamiliki ardhi.
Yaani zamani kuwa na ardhi wewe ndio ulikuwa shujaa.
We ndo baba bora, yani kwa sababu utampeleka wapi binti yao, anaenda kuishi wapi?
Wewe ndio ulikuwa ehe. Shoga, zamani ukiolewa tena unaenda kuishi kwenye nyumba za kupanga, hayo mambo nadra sana kutokea, ni nadra sana hasa huko maeneo ya kijijini.
Mm-mm.
Kwa hiyo naomba nikuambukize hiyo spirit ya vijana wa zamani jinsi walivyokuwa.
Mm.
Naam.
Jamani, sio siri ushababi.
Eh.
Jamani, ushababi kuwa na kiwanja ujenge nyumba yako. Yaani mimi unanioa unanipeleka nyumbani kwako, nyumba ambayo umeijenga wewe mwenyewe.
Asante. Wewe mwenyewe
Mm.
Kwa kweli heshima inaongezeka, unajua maradufu.
Sana, sana.
sana, yani kweli.
Sasa sisi tunakutangazia li mkeka la viwanja, unasema li supermarket la viwanja
Yes.
Eh,
Mhm.
kutoka kampuni ambayo imesajiliwa Tanzania, inayofanya kazi zake kwa mujibu wa sheria za nchi. Ndugu yangu, ukipata kiwanja kutoka Viwanja Tanzania,
Naam.
ya viwanja
supermarket ya viwanja, ndugu yangu umeula.
Kabisa.
Niulizeni swali, hivi viwanja tunavyovitangaza ni vya mkoa gani?
Viko wapi?
Niulizeni viko wapi?
viko wapi?
Viko wapi?
Guess what?
Mm.
Tunatangaza viwanja ambavyo viko sehemu inayotamaniwa, sehemu inayohitajika, sehemu ambayo yani ni shauku kila mmoja anataka, Kigamboni.
Dar es Salaam mpya.
Na Kigamboni ni kubwa, Dar es Salaam mpya tunaiita.
Eh.
Na Kigamboni ni kubwa.
Sana.
Ndio.
Kuna maeneo hayo manne.
Naam.
Kuna Kibungo, Kigamboni Kibungo, Kigamboni Tundwi,
Mm. Mhm.
Tundwi,
Mhm.
Kigamboni Kimbiji na
Kimbiji,
Mhm.
yale yale Puna. Yaani ukishasikia Kibungo,
Puna.
Naam.
Tundwi, Kimbiji na yale yale Puna, ujue hiyo ni Kigamboni.
Mm.
Mhm.
Na yale yale na maeneo yote haya yamekucha. Mimi napenda yale yale Puna kwa sababu kule ni maeneo ambayo yako beach beach, na sikwambie mtu bwana we.
Beach.
Upepo wa bahari una raha zake.
Nyumba yako unajenga karibu na bichi.
Umeona eh?
Mm.
Ukiangalia tu bahari hivi stress zote tupa kule.
Hatari.
Mm.
Asikwambie mtu kuna siri kubwa sana kukaa pembezoni mwa bahari.
Naam.
Ufukwe.
Na hasa kwa sisi watu tunaopenda kupata muda wa kutafakari, muda wa nafasi ya peke yako, ujievaluate, ujifanyie tathmini.
Kutafakari. Eh.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, tunakutia hamasa. Bei 25,000 kila wiki. Yaani wewe unapambana, unapigia piga, akili yako yote inawaza Tundwi, Kibungo, Kimbiji, yale yale Puna, lazima nikapate kiwanja.
Kimbiji
25,000 kila wiki unaipeleka zako ofisini.
kila wiki.
Hivi kweli uwe mama
Mhm.
Ushindwe.
ntilie, uwe sijui bodaboda, uwe sijui bajaji, uwe sijui watu mnapangaga mahesabu kufikia target za mabosi wenu.
Mhm.
Sasa hivi hebu jipange kufikia mahesabu ya target za mipango yako.
Ndio.
Na mmoja kati ya mpango mkakati ambao sasa hivi sisi tukimaliza mwaka tutakupigia makofi na vigelegele tuone kwamba umepata kiwanja tena
Sawa sawa. Mhm.
Mmiliki ardhi.
Dar es Salaam hii, we ni mjanja kuliko zaidi ya wajanja.
Sana
Sana sana.
25,000 mwisho wa mwezi unapeleka shilingi 100,000.
sana sana.
100,000.
Sawa sawa.
Jamani, laki ni pesa. Anakuambia laki sio pesa, wanakuchuza, wanataka wewe endelee kuwa mtu wa anasa.
La a.
Unakula ukija kuja kuzeeka, unaanza kwenda kulala makanisani na misikitini, unaanza kusumbua watumishi wa
Mm.
Watu
Mungu na mashehe, mimi sina pa kulala. Ujana wako laki laki zile baada ya kuzichanga ulikuwa unazitumbua, alafu eti unatumbua kwa kuhonga.
Ulizitumbua zile kwenye starehe.
Naam.
You are mad.
Kweli?
You are mad. Yani kama 100,000 yote unampelekea mwanamke.
Na huna kiwanja, hujamiliki ardhi.
Hauna kiwanja.
You need help.
Alafu hata hujakuzaa hujazaa naye, yani just a girlfriend tu. Hii baba, hebu
Nichune.
Hata hawakujui.
kwanza Hebu kwanza Imagine kwanza kiwanja.
Kwenu hawamjui. Hatutaki makasiriko baadaye.
Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi unapeleka 100,000 ofisini. Na umepewa kulipa mpaka miaka miwili. Mpaka miaka mingapi?
Miwili.
Unapeleka kidogo.
24.
Yaani jamani, unanunua kiwanja bila maumivu, bila masononeko, bila kuona kwamba hii ila naenda kutupa. Na kiwanja thamani yake wewe si unaijua?
Ndio.
Utanunua kivazi kesho, kesho kutwa kinachakaa, lakini sio kiwanja.
Habari ndio
Kiwanja tena kwenye maeneo kama haya ya Kigamboni, thamani inazidi kuongezeka.
Kila siku.
Vimepimwa kutokana na mwongozo wa mpango miji, huduma za kijamii, barabara, umeme, shule zipo, majirani wameshaendeleza.
Mipango miji, Napatikana.
Yani hatukupeleki mahali unakwenda kuonana na fisi ama nyoka ama sijui unaenda kuonana na simba. Ni maeneo ambayo tayari watu wanaishi, huduma za usafiri daladala zipo, na ukinunua utapatiwa hati kutoka Wizara ya Ardhi mara baada ya kuweza kukamilisha malipo yako. Jamani, wahi, hii ni ofa maalumu, 25,000 kila wiki ama 100,000 kila mwezi. Unapeleka, unamaliza kiwanja chako ndani ya miaka miwili, unapewa hati yako. Naomba nikupatie nambari za simu. 0767, narudia 71 11 20.
0767 71 11 20.
Hiyo ni nambari ya kwanza hiyo.
Naam.
Nambari ya pili 0744 44 Mama yangu jamani, samahani, ngoja nirudie tena.
0744 44. Haina shida.
0744 44
0744
44 45
45 09.
09.
Naenda kwenye namba ya tatu. 0677
0677
30 33 44.
30 33
44.
Nambari ya mwisho. Yaani kuna mtu kweli hajazipata hizi namba?
Atakuwa wewe yuko na shida.
0656 02 01 73.
0656 02 01 73.
Jamani, hizi ni nambari za simu za kuwapigia Viwanja Tanzania, supermarket ya viwanja. Kwenye hizi fursa za viwanja ambazo sio za kuzikosa, unalipa kidogo kidogo.
Yes.
Kwa hiyo kama nambari za simu ukiona vipi, wewe sasa hivi unatusikiliza uko kwenye kompyuta yako, waandikie barua pepe mauzo@viwanjatanzania.co.tz, au unatusikiliza huko maeneo karibu na mjini Posta, nenda pale Posta mjini, wanapatikana kwenye jengo lile la Nyumba ya Maarifa, mtaa wa Ohio.
Yes.
Tovuti yao itembelee www.viwanjatanzania.co.tz. Jamani, unashindwa ushindwe mwenyewe, lakini huu ni ofa ambayo sio ya kuiacha ipite, ichangamkie. Hiyo ndio Viwanja Tanzania, supermarket ya viwanja. Jamani, tukirejea sasa,
Sio wa watu, wa kwangu.
Ni wa kwake.
Boyfriend wake.
Alafu ni mzungu sasa. Alivyokwambia.
Msichana anamjua sana.
Nyinyi mshaweka mambo yako sawa? Hebu twende kwanza. Wala sasa boyfriend wa Mwasiti mimi si ndo napata shemeji mwenye dada akosi shemeji.
Sasa shemeji naye akikupeleka labda naye ana kaka zake na
Aka wala Mwasiti niamini.
Kakangu mimi mmoja tu kaoa. Mmoja. Yeye ndio yupo katikati. Yaani akitoka yeye ndio Mwasiti.
Nakashaoa shoga yangu.
Ah, mi wala.
Bwana Juma.
Juma lakini ana nafasi ya kuoa wake wanne.
Wala hata sina shida. Sina shida. Aka mke wanne nimekosa nini kwa Mungu? Aka sitaki.
Kawe ngazi.
Hii, sema wewe shoga yangu. Mimi sitaki. Aka mimi nataka mmoja.
Dada unafaa
Umeona, eh?
We koma wewe. Koma. Hiyo ustadi kome. We si uwezi mkiwenza. Ehe, so yupo.
Yupo of course.
Good.
Yep.
Sasa mipango vipi ndoa shoga yangu?
Unajua mimi naweza nikaolewa wewe usijue. Au naweza nikawa nimeolewa wewe usijue.
Asante.
Kwa hiyo lini?
Kutokana na maisha yake alochagua.
Kwa mimi nilivyochagua ni swali lako lina majibu ya pande zote mbili. Inawezekana nikawa niko kwenye ndoa hujui, inawezekana niko kwenye mahusiano.
Pengine kashaolewa.
Yaani wewe uolewe Mwasiti usijue.
Na hiyo inabakia Kwa lifestyle ambayo mimi ninaipenda. My dear, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na enjoy vibaya mno wewe usijue kitu changu.
Utakuwa umetufanyia ukatili wa kijinsia, haiwezekani.
Kwa sababu no, kwa sababu kuna watu ambao wako kwangu, yaani ndio watu wangu.
Mwasiti.
Wewe niambie kitu ambacho mimi unataka kujua kuhusu mziki wangu, yaani nitaenda hadi huko chini ya uvungu wa mziki nitakwambia.
Tachimbua.
Lakini kitu changu binafsi ina maana kwamba mimi Darita na uwezo wa kumwambia mtu ama nisimwambie mtu wa habari.
Simwambie.
Ah, sikiliza Mwasiti, usitaki kutuchanganya. Yaani wewe ni public figure.
Na ulivyong'ang'ana, na ulivyong'ang'ana.
Ndio.
La binafsi.
Mimi public figure, nikivoti naonyesha nimevoti kavoti.
Sikiliza, wewe usitaki kutuchanganya.
Hatushindani. Unajua kuna wengine wananiambia kabisa, kwani hutaki kuzaa? Unajua mimi sijazaa.
Ah,
Au kwa sababu sijaweka Instagram
Picha ya
Mwasiti
tumbo nini?
tumbo.
Mwasiti, yani mimi mama mkubwa nipo sijui kaa una mtoto. Mwasiti, haiwezekani.
Hajaweka pampers.
Haiwezekani.
Hujapeleka diaper.
Kiukweli mimi niko kwenye mahusiano mazuri sana, yananipa raha, yananipa heshima, yananifanya nafanya kazi yangu kwa uzuri kabisa bila malalamiko aina yoyote.
Oh. Kwa hiyo raha ndo tunasemaje, ndo ujio wa nini yani?
Tuko mwezi mzuri sana, na unapopendwa unatakiwa appreciate.
Upendeke.
Oh.
Sio kila siku unalalamika, unalalamika.
Jamani.
Anunulie vocha 2000. Wewe kukosa kununua vocha 2000?
Ushindwe kununua we mwenyewe.
Asa mimi si mwanamke, mimi si ni huwa nahudumiwa mimi we.
Ndio hivyo sasa, ndio huyu.
Anapenda kupokea huyu.
Sasa ndio matokeo yake sasa.
Wana
Na yeye anakuchukulia hivyo kirahisi.
Asante.
Kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo unatakiwa tena.
Asante, asante. Fanya mwenyewe.
Ngoja niwaambie wamama na wadada leo.
Yaani tena waambie vizuri, ongeza sauti, ongeza sauti waambie.
Waambie leta.
Yaani ni kwamba mahusiano, mi sio mtu wa mahusiano hivi, yani kwamba naweza kuongelea mahusiano, si mwana saikolojia, no.
Ila hicho unaweza kuongelea, waambie.
Lakini kwa umri wangu na experience ambayo mimi nimepitia, mahusiano mara nyingi sana anataka wewe utoe na
Naam.
Na yeye atoe.
mimi nitoe, hata kama ni kidogo
Naam.
Inatosha.
kinatosha. Sasa mimi wewe nitakuomba kila siku vocha 1000 mpaka lini? Kwanza wewe kuna wakati utanipa afu utaona sasa mbona hiki kitu chenyewe ni kidogo.
Kidogo.
Yaani huyu kama ameshindwa vocha 1000 akiumwa huyu, mimi si mzigo wangu huyu.
Wako.
Of course mzigo wako, si ndio maana umenipenda.
Hapo hatujaoana ujue.
Hapo sasa.
Mahusiano tu ya kawaida.
Mahusiano tu, boyfriend na girlfriend.
Dada unataka
Asubuhi unataka vocha, oh, unataka hela ya saluni, oh, vile ni vitu ambavyo
Chai.
kodi naisha.
mke wangu ama mama watoto, nywele zako jamani, hebu katengeneze.
Oh.
Naam.
Sasa utaomba kila siku hela ya saluni jamani.
Sasa kuna ubaya gani mwanaume ni wangu kanipe?
Siku akikuona umetengeneza nywele yako anasema mama umependeza, umesuka wapi? Sio, unaelewa?
Ashaishika kuongeza dau.
Kwanza lazima ajisikie wivu kwamba umesuka hujapewa hela na yeye.
Kutoka kwake.
Lakini sasa tena hasa wasichana, yani tumekuwa tunaomba inakuwa too much.
Too much.
Sana.
Yaani tuombe kidogo, omba leo, kaa wiki mbili.
Hiyo too much, anakuelewa.
Ananielewa huyu. Ananielewa hapa nyuma ya kamera.
Hiyo too much hiyo mnasema nyie wanawake au ndo alisema mwasemee? Mbona wenyewe hawasemi kama ni too much?
Wanasema.
Wamekutuma.
Alafu nafikiri analalamika kwako, atalalamika kwa Yusta.
Rita umetisha.
Rafiki yako anaomba.
Wanasema anaomba huyo.
Umeona eh?
Mwenzangu pale amenishinda.
Alafu wewe unaona unapendwa, kumbe unachanwa huku kwa upande wa pili.
Analalamike kwako dada Rita, analalamika kwa Yusta. Yusta, huyu rafiki yako jamani, kweli mnashindwa wenyewe kununua hata vocha 500?
Hai.
Mtangazaji.
Akija kwako baby this baby that, wewe unaona sawa, lakini Yusta anajua madhaifu yako yote.
Yote.
Kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ni kama mzigo mzito. Yaani kama unajua mtu amebeba tofali anatembea nalo.
Ndio.
Kulishusha hawezi na anataka kujenga.
Ndio.
Sijui yuko nalo tu, yuko nalo tu.
Ndio, ndio.
Sasa akilishusha anasema Mungu asante.
Ndio umetemwa tena hapo.
Sasa mahusiano ambayo mmependana, mtu akisema hivyo ina maana hakukuwa kuna mahusiano mazuri,
Alhamdulillah.
Naam, naam.
kulikuwa kuna tatizo somewhere. Na hivi vidogo vidogo ndivyo ambavyo vinamfanya mtu anaondoka kuliko lile kubwa.
Habari ndio hiyo.
Unaweza ukashangaa kubwa linasameheka, hivi vidogo vidogo anaona hata nikimsamehe hiki, hivi vingine vitaendelea
Kuna hiki.
Kwa hiyo Mwasiti, tuache kujifanya superstar, yani mtu fulani hivi, yani utakuone kuongea ili uonekane, kwa sababu Mwasiti kipepeo mweusi nini ana jina lake tu kwamba unajitegemea.
kuwepo.
Kwa hiyo uombe hata vocha kwa mmeo, kwa mpenzi wako.
Hapana, naomba.
Lakini sio kila siku.
Naombaje?
Mm.
Na wakati gani?
Hilo ndo swali.
Nimekwama kiasi gani? Jamani, mimi naomba hela ya vocha, naomba hela ya nywele, naomba hela ya kila kitu. Mimi ni mwanamke, bado tunarudi pale pale.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Nihudumie, lakini yani unajua usinipe, nisikupe mzigo.
Mzigo, asante.
Ikawa kero kwa mwenzako.
Yani mimi na wewe sijakupenda, tumependana.
Nana.
Sijui unanielewa. Mimi na wewe
Zungumza hapo, zungumza vizuri. Unajua shida inakuja.
Eh.
Hapo kwa mfano tukianza huu Rita.
na Valentine's inaenda hiyo ujue.
Shida inakuja kwamba mwanamke anaona kama vile yeye ndio kapendwa.
Eh.
Yeye hajapenda. Ndio tafsiri anayochukua kwamba wewe kama umenipenda inabidi
So, ndo mara nyingi ndo tunachukulia hivyo.
Utanihudumia.
unihudumie.
Kodi unilipie. Maana mtu akishapendwa mtu kodi inaisha. Mama yake anaumwa, babake anakufa, simu inaisha vocha.
Vocha.
Yeye mwenyewe anasikia njaa hapo hapo.
Anataka kwenda saluni.
Unaelewa vizuri.
Eti mimi naona eti
Sasa wewe huyu mwanaume asingetokea hapa.
Ulikuwa unaishije?
Asante.
Sasa hiyo sasa inamhusu nini wakati kisha toka? Mimi naona ndio raha ya penzi, yani natumia fursa.
Yani dada Rita, subiri nikwambie. No, subiri nikwambie.
Natumia fursa.
Ndio maana wengine wanakimbiwa.
Fursa gani? Habari ndio hiyo.
Mtu bado anakupenda lakini anakukimbia kwa vitu vidogo.
Naona mzigo mzito huu.
Alafu utajiona una nuksi, kumbe unatakiwa ukubadilika.
Saa nyingine hata kama huna jibane, usiseme.
Unakaa kimya.
Unakaza kwa kimya. Mbona hujanipigia?
Nife nacho.
Simu yenyewe haina vocha. Unamrahisishia, sema okay, simu yake haina
Atajiongeza.
Umuombi sasa, yani unasema hivi.
vocha. Hujaomba.
Kwa hiyo yeye ndo atajiongeza.
Lakini wewe ukiomba kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku.
Omba, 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 omba.
Jamani, kwa nini nilikupenda peke yangu? Nirudishie na mimi mapenzi. Wewe hata kwenye mahusiano hujawahi kununulia boxer.
Nipunguzie mzigo. Soksi.
Soksi. Mimi ndo kila siku, iwe nywele, iwe kucha, mimi sijui makeup yako ukafanye mimi, sijui nguo, kuna sijui kinini kijora unataka
Nikuwa baba mlezi sasa.
Anataka.
mimi, sijui jamani, mimi ni baba yako.
Jamani, Mwasiti ametoa wimbo mpya. In case ulikuwa haujausikiliza vizuri.
Kwa hiyo ili mapenzi yawe mazuri lazima kuwe kuna raha ndani yake.
Pande
Hatari.
Na raha inakuja tukipendana.
ndio.
Oh.
Unajua kuna kupenda, kupendana, kupendwa. Hivi vyote vikiwa package hii moja, raha lazima
Moja.
Shokali.
ifike huko.
Ah, jamani, raha ya Mwasiti hii hapa.
Hatari.
We ndo wimbo.
Walidhani tutakwama watuvute. Hali sasa imekuwa tete.
Hatari.
Roho zao zinawasuta.
Walipotegemea, roho zinawasuta.
Wow. Kwani miaka mingapi na bebi wako kwenye mahusiano?
Hali
Unaenda mwaka ngapi?
tena kidogo.
Penzi jipya hili.
Sio jipya, sio jipya.
Jimmy.
Penzi jipya.
Nyie mnajua kupendana raha.
Sana.
Of course, yeah.
Shauri zenu.
Kupendana.
Mwaka wangapi huo?
Kupendana.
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 Sio kupenda.
Sio kupenda.
Maana unaweza kupenda usirudishiwe.
Shoga, shoga, ni kweli.
Kweli. Kupendana.
Kupendana.
Wewe unatoa, mimi natoa.
Wow.
Nakutana katikati hapa.
Inakuwa 50-50.
Yeah.
Kuna maua yako huku umesifiwa na kaka yetu
Na nani?
Na nani?
aitwa Ezra Chomete yuko Uingereza. Unamfahamu?
Hapana.
Oh, basi anasema yani mwambie Mwasiti anachokizungumza 100% true.
Yes.
Yeah, unachokisema.
Kwa kweli nitakuja Uingereza.
Yeah, tena pale mbona yani wale wanafanya kukatia mpaka tiketi shoga yangu. Yani unaenda na kurudi unambeba na baby,
Wanapenda wageni sana.
Nambeba na baby.
mwenda kula raha, mwenda kula raha.
Baby popote alipo, nampenda
Oh,
Hai.
sana.
oh.
Yes. I'm blessed,
Ila shoga yangu
Sasa simwambie na ile sentence nyingine ambayo kaka amesema.
nimebarikiwa kumpata. Ipi hiyo?
ipi hiyo?
Amesema she the real woman.
Yes,
Nani
She's a
amesema hivyo.
huyo?
real woman.
Si
Huyo huyo kaka
Huyo huyo.
ndo huyo kaka Ezra Chomete wa
Ezra.
Yuko wapi jamani? Ameoa?
Uingereza.
Yupo UK.
Sasa
Ameoa.
Ana mke wake. Wana miaka 25 ya ndoa.
safi.
Yani wana miaka 25
Wanapendana. Hao
Safi.
na wanapendana shoga yangu.
wanapendana.
Miaka 25.
Ya 5 ya ndoa.
Wanapendana.
Waangalie tunapowaambia.
Wow.
Tunakuonyesha mpaka picha yao.
Nice.
Hatari, hatari.
Waambie basi hiyo raha waanze kuisikiliza, waenjoy raha.
Kabisa.
Nataka waenjoy mziki mzuri.
Nzuri.
Sawa.
Watu walimiss kumsikiliza Mwasiti huyu.
Kwa siku.
Na hivi una muda gani? Mbona
Mwaka jana sijatoa wimbo.
Ndio.
ya,
Mwaka juzi, miaka inaenda jamani.
Na kwa nini mwaka jana hukutoa wimbo?
mikausho.
Mwaka jana sikutoa wimbo kwa sababu nilikuwa sipo hapa sana. Hujaniona mwaka jana nafikiri.
Na ni kweli.
Uliniona wakati nimekuja kutoa pedi.
Kabisa. Alafu ikawa ji.
Sikuniona tena, yes. Mambo kidogo yalikuwa mengi kidogo.
Ndio.
Nilikuwa nazunguka ile ya watoto wale.
Ndio.
Ehe. Safari tulikuwa tunaongelea zaidi huduma za afya ya uzazi.
Okay.
Unajua kuna miaka hapa sasa hivi watoto wanaruhusiwa kuzitumia zile watoto wa kike. Hiyo itakuwa wakati mwingine sasa tutaongea.
Ndio. Sawa, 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 sawa.
Yes, lakini watoto wa kike sasa hivi na wenyewe wanaruhusiwa kutumia zile huduma za afya ya uzazi.
Na
Yep. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hiyo pia ikawa mada siku moja tukaongea zaidi kiundani na madaktari wakiwepo.
Sawa, sawa. You're welcome anytime, baby. You know we love you so much. Yaani wewe kila ukija hapa sisi tunapata kitu.
I know that. I know that. Nikirudi naomba Yusta hawe amenenepa.
Mbona kunenepa?
Kwa hiyo sasa
itabidi nifanye jitihada.
Ndio.
nikasema ngoja nitoe wimbo.
Ndio.
Tuko kuna mwezi mzuri na watu wamekuwa experience au experience nyimbo zangu kama vile ambavyo zina mahuzuni sana. Yaani zina mauchungu. Nalivyopendwa si mapito, yani kote unalalamika tu,
Nalivyowapendo. Yes.
Ndio.
serebuka, unalalamika. Nikasema hebu sababu ngoja nitoe wimbo ambao mtu ambaye sasa hivi ndio labda ameingia kwenye mahusiano anaenjoy.
Penzi jipya nini?
Lazima kuna downfall fulani hivi huwa inakujaga.
Zipo.
Kwa hiyo sasa hivi nikasema hebu ngoja nimfanye mtu aenjoy mziki mzuri.
Ndio.
Tuko kwenye mwezi mzuri. So hopefully wataenjoy.
Ndio.
Raha inafanya vizuri sasa hivi. Nashukuru sana.
Nimerudisha wale mashabiki wa zamani. Ndio simu zao nyingi.
Ndio.
Unaona nimeangalia umri wa Dr. nani Ezra.
Ezra
Ezra.
Najua kabisa ni wale wa mashabiki wa Mwasiti wa
wa zamani.
Yeah.
muda ambao wanamtaka Mwasiti wao lakini walikuwa hawampati.
Ndio.
So nimewaletea Mwasiti wao.
Sawa sawa.
Wow, thank you so much. Na video yake lini?
Yes.
Maana tunaona audio.
Soon. Soon na ni nzuri.
Bwana usiniambie Mwasiti nani?
Niseme tu ni nzuri. Hapo yumo. Haiwezekani.
Sasa utamuona.
Subiri.
Yumo lakini hauoni, unaona mgongo tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ila hata mjua. Oh my.
Kwa hiyo umerekodi naye video shemeji yetu.
Kabisa. Alikuwa anataka ku experience kitu kingine.
Ehe.
Amekuwa supportive kwangu.
Sasa kwani unaogopa nini ungemuonyesha na sura bibi we na we nawe?
Ah, no way. No.
Manyakunyaku kaa wote.
Kazi zetu zinatofautiana sana.
Mwenzangu, si unaelewa?
Mimi nafanya entertainment. Kwangu mimi ku expose vitu ni vitu vya kawaida.
Kawaida tu.
Wengine shughuli zao haziwaruhusu.
Sasa kumuona mgongo mimi itanisaidia nini?
Okay.
Wewe ukimwona yeye atakusaidia nini?
Sasa uone
Baki nayo hiyo Rita.
Mimi unanionyesha tu mgongo, mimi itanisaidia nini?
Ni raha sana, ni raha sana ukiwa kwenye mahusiano ukawa appreciated.
Naam.
Yeah.
Ukasema napendwa. Ni raha pia ukiwa kwenye mahusiano mtu akaona akakuonyesha kwa watu wake. Wewe unafichwa, wewe ni kipochi.
Hapo sasa.
Ni raha zaidi pia mkaenjoy mahusiano yenu. Hicho ndio kitu muhimu.
Kwa hiyo kwao wanakufahamu.
Hayo mambo mengine sio ya kamera.
Jamani nini kwani Mwasiti bahili?
Sio ya kamera. Lakini kiukweli ni kwamba ifikie wakati ukiona unafichwa sana, ujue kuna tatizo somewhere.
Yeah.
Na sio dogo.
Kubwa.
Huwezi kudate na mtu miaka miwili mitatu bado unafichwa.
Bado unafichwa.
Hapana. Kuna mtu no, kuna mtu ambaye anaonyeshwa.
Hakutambulishi.
Ndio maana una
Mimi binafsi siwezi kukuficha wewe miaka 3. Yaani siwezi, roho yangu haitokuwa sawa. Ni kwa nini?
Mwasiti tunaongea mimi pressure inanipanda.
Umefichwa?
Yaani kwa nini ufichwe?
Tumekubaliana tu kwa sasa hivi. Bwana usinifanyie hivyo.
Ndio hiyo. Hiyo ni red flag.
Kwa kweli.
Hapana, yani usikubali.
Hiyo ni red flag. Usikubali kufichwa shoga.
Yes, ni red flag. Kwa sababu huwezi kukubali wewe ukafichwa.
Red flag hiyo.
Mwaka wa kwanza sawa, ndo tunaanza anza hatujuani.
Unafichwa.
Labda hatujuani. Wa pili barika.
Kuficha.
Wa tatu dina sasa.
Jamani anasoma nje, hana muda kuna kunitambulisha.
Mkienda mkisema twende dina, leo kazi zangu zimebana sana.
Hatari.
Zimebana hiyo kuio. Wewe kila siku kazi zako
Mwasiti
Unabanwa wewe tu.
zimebana.
unaonekana una wivu.
Mimi najua kupenda.
Asante. Sio hivyo.
Najua kupenda na enjoy kumpenda mtu.
Asante.
Yani sasa subiri nikwambie, watu wangu ambao wamenizunguka mimi karibu, ukiachana na marafiki ambao mimi na mapenzi makubwa sana na marafiki zangu. Mimi nikiingia kwenye mahusiano huwa naingia mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
Mguu mmoja ndani.
Ndani.
Mpaka muda gani?
Nataka nijifunze kutoka kwako na wewe ujifunze kutoka kwangu.
Funze kutoka kwangu.
Nikiingia mazima kwako, ina maana kuna mapungufu yangu utawahi sana kuyaona.
Okay.
Inawezekana mimi nimekupenda sana.
Asante kwa tip.
Ukianza kuyaona mapungufu yangu mapema utaniacha.
Mapema.
Beta ukaanza kunijua kidogo kidogo, univumilie ama unirekebishe.
Kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Ili nikiingiza miguu yangu yote miwili, mimi na wewe tunajuana ipasavyo.
Vizuri sana.
Shoga yangu kumbe kungwi tunaye.
Umeona eh?
Mwalimu tunaye.
Hamna, uandishi pia unasaidia. Uandishi unasaidia sana. Mimi nimepigwa tukio kwenye mahusiano, so najua.
Mara ngapi?
Nimepigwa kwenye mahusiano tukio moja, lakini ilikuwa zaidi kwenye sio fumanizi, ilikuwa zaidi kwenye dini. So kuna kitu nili experience hakikuwa kizuri sana na hakikuwa kibaya pia, kwa sababu unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Umejifunza pia.
Yes, nimejifunza vizuri sana.
Kwa hiyo ina maana Mwasiti mara zote umekuwa ukiwaacha wewe.
Na waacha tena kwa uzuri na kwa amani, tukikutana tunapeana tano.
Tano.
Haiwezekani.
Uyajue mapungufu yako. Unajua mimi naweza nikakuvumilia sana kwenye mahusiano, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tunakaa watatu, nikiona hamna changes za aina yoyote, ina maana hiyo ni weakness yako ambayo unaibeba, ni mzigo wako miaka yako yote. Hata ukinioa yatabakia ni mapungufu yako, hautobadilika.
Ndio, ndio.
Yaani miaka mitatu tabia yako ni hiyo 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 hiyo.
Hiyo hiyo hiyo.
No way out ukabadilika.
Kwa mfano upungufu gani kwenye penzi huwezi kulihendo?
Mimi sipendi mtu muongo. Yaani hata kama unanipendaje.
Jamani penzi linanogeshwa na uongo, ametuambia Asha juzi hapa.
No. Kuna aina ya uongo.
Ya uongo.
Kuna uongo unakupiga kiasi kwamba yani wewe unahisi kama kesho unakufa.
Hey. Ndio.
Lakini kuna uongo unaona mbona huu ni wa kawaida. Alafu kuna uongo useme mapema.
Umeona eh?
Unajua kuna kitu unaweza kuwa umefanya wewe ukakichukulia ni kawaida sana, lakini kuna mahusiano hakunaga kitu cha kawaida.
Kizito.
Kila kitu kina uzito wake. Mimi kwangu ni experience, kila kitu kina uzito wake.
Ukinipiga nacho nikajua kwamba Rita anajua, Yusta anajua, sijui nani anajua.
Yani, mimi tu.
Yaani grupu zima hapa mnajua, afu mimi sijui.
Najua. Afu kinakuhusu.
Ina maana ulidhamiria.
Ndio.
Lakini ingekuwa ni jambo ambalo umelifanya ukaniita ukaniweka chini. Sisi ni watu wazima mpaka tumeamua kuanzisha mahusiano, ina maana tunaenda wapi?
Tunajua tunachokifanya.
Kama hujaniambia ina maana usingeweza kuniambia mpaka niambiwe na Rita. Ina maana wewe sio mtu mzuri kwangu.
Nyie.
Mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Kwa hiyo ni uongo tu huwezi kuvumilia.
Mimi uongo siwezi. Ukiwa huna kitu mimi nakupenda zaidi kwa sababu najua utakuwa na discipline.
Hivyo unawajua wanaume, unawasikia wewe.
Ukiwa huna kitu, nikikujua una kitu tuna flow na hicho kitu. Huna kitu nitakuvumilia tutafute. Lakini ninajua wakati unatafuta na mimi natafuta. Ili tukikosa najua tumekosa wote, tukipata tumepata wote.
Hivyo mdogo wangu mimi nimetangulia.
Mimi napenda kukopesha, nikopeshe. Sasa sikuwa nakukopesha kila siku, mimi nimekuwa mama yako.
Hilo nalo neno. I ain't your mother.
Mbona?
Yusta leo umekosa, mimi nitakupa.
In the name of love, you love
Ndio.
Ninayo.
him baby.
Mimi nikikosa basi nijue wewe naye pia ni kimbilio langu.
Abani ndio
Sio wewe tu ndio kimbilio
Sio kwangu tu.
nikimbilie mimi.
langu mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hutaki kugeuzwa jimama.
Hapana.
No.
Aka.
No, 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 no. Kwanza mimi kuna mahusiano nilichojifunza, lazima udate na mtu ambaye at least amekupita hata miaka 2 au mmoja.
I ain't your mama.
Ukidate na mtu ambaye uko naye sawa hivi umri, kuna shida kubwa sana.
Ni shida. Hujawahi kudate na kaka ambao wewe umemzidi umri?
Inawezekana wewe hujamaliza. Mimi nimewahi kudate na kaka ambaye tuko umri mmoja, nili experience worst relationship ever.
Ilikuwaje shoga yangu?
Kwa sababu kwanza alikuwa hajamaliza, afu na mimi bado mdogo. Kwa hiyo sisi wote tuko bado
Yeah.
Mambo mengi.
wadogo. Kwa mimi kitu nikifanya naona niko sawa, yeye akifanya naona niko sawa.
Anaona yuko sawa.
Watu wa nje wanaona mbona nyinyi kama watoto.
Oho.
Sio, unanielewa? So nikakaa chini nikatathmini, unajua nini, mwanamke anaonekanaga ana picha mbaya sana kwenye jamii kuliko mwanaume.
Mwanaume.
Mwanaume anaonekana kidume.
Ndio.
Yaani wewe ukirukaruka unaonekana muhuni. Kumbe unachoka kwenye hizi aina za mahusiano.
Ndio.
Na unatafuta pa kuseto, yani unapatafuta.
Yeah.
Ehe.
So nikaona hapana. Hapana, sisi hatuwezi kufika sehemu.
Isiwe shida.
Sisi tutakuwa vituko mbele za watu. Beta mmoja aka move on. Mmoja ile move on nikawa mimi. Nikawahi ku step out kwenye mahusiano mapema tu, na ni rafiki yangu mkubwa tu.
Mpaka leo hiyo.
Yaani nikawahi ku step out kwa sababu nitaka pia na yeye ajifunze.
Sawa sawa.
Atafute labda msichana wa umri chini yake kidogo, anaweza akamnyoosha vizuri. Lakini mkiwa sawa hivi, ni vita vya maji maji.
Oh. Jamani Mwasiti kinara wetu. Kwa hiyo sasa hii ngoma ya raha nitairudia tena jamani, mtanisamehe. Mimi nimenogewa nao.
Nyimbo nzuri, irudie tu ruksa.
Naomba nisome SMS moja.
Na leo inaonekana ulinipania leo.
Alikumisi nafikiri.
Hapo wewe unaongea mpaka Yusta aongei, mpaka nimejishtukia. Sio kawaida ya Yusta ujue. Yusta anasikiliza madini.
Umesema kuna message Yusta.
Naomba nisome, kuna message hapa. Anasema kweli wadada sasa.
Kwangu wakati naandika Raha, kwanza nilikuwa nataka uwe ni wimbo tofauti kwenye career yangu, wimbo ambao mtu atasikiza ataenjoy na sio kulia.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo wakati naandika, na nimeandika mimi mwenyewe.
Don't tell me.
Hongera, hongera.
Yes, nimeandika mimi mwenyewe kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa nataka kitu ambacho mtu pia ataimba.
Yeah.
Unajua ataimba ni raha, ni raha, kuwa nawe ni raha.
Ni raha.
Yaani ataimba yeye mwenyewe ataenjoy.
Nimependa ile wewe ndio wimbo, wewe ndio lindo.
Ehe, wewe ndo lindo, nina furaha.
I say. Yaani wewe ndio wimbo, wewe ndio lindo.
Yaani mimi nakuimba kila wakati. Unajua kuna raha ya kumwongelea mme au mpenzi wako.
Oh, unajua feelings nilizozipata? Yeah. Unajua feelings nilizozipata ulivyosema wewe ndio wimbo, wewe
Mpenzi wangu ananipenda. Yes.
Wendo lindo.
ndio lindo. Yaani jua basi kama nimeegemea kwenye kifua cha shemeji yako. Alafu kuja kuamka hivi kumbe ndoto naota tu.
Ndoto huwa kweli.
Umo studio.
Tusichague sana kwa sababu saa nyingine tunachagua
Asa acha mambo yako.
Up up.
inapitiliza.
We
Alake.
Lako ilosikiliza.
Usichague sana.
Anataka kumkatisha, umesikia?
sikiliza Mwasiti.
Utakosa.
Sikiliza Mwasiti.
Aha.
Hayakuhusu.
Lake hilo.
Makubwa.
Hayakuhusu mama.
Makubwa jamani.
Mama anachagua huyo.
Makubwa. Acha kuchagua kama unachagua nguo ya mtumba Karume.
Atachagua sana.
Utachagua.
Sasa wewe nguo ya mtumba anataka nayo ionekane kama mpya mwenzio.
Hapana. Kwa wakati mimi naandika nilisema hicho ndio kitu ambacho kikubwa nitasema watu wa enjoy mahusiano yao, na ukiwa kwenye mahusiano furahia mahusiano yako.
Ndio. Ndio.
Maana unajua kuna kuanza moja.
Yeah.
Hamna mtu anapenda kuanza moja kwenye mahusiano.
Yeah. Lakini ikibidi.
Unajua na vitu vingi sana vinavyoumiza watu ni mazoea.
Ni kweli.
Kuna vitu ambavyo Yusta atafanyiwa na huyu Akihamia kwa huyu, huyu anaona vitu vya kawaida tu, siwezi kuvifanya mimi.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Lakini kwa mtu mwingine kumbe ilikuwa ni vitu vizuri. Kuna mwanaume anapenda mwanamke wake afurahi.
Sawa sawa.
Yeah.
Atapata mshahara, atakubeba. Hebu twende ukaangalie kitu ambacho kitakufaa.
Oh.
Kuna mwanaume akikupoteza anaumia. Na ndio goli kwa mwanamke.
Yeah.
Yaani fanya ufanyavyo.
Yeah. Eh.
Akikupoteza aumie.
Aumie.
Eh.
Asicelebrate kukupoteza.
Yeah.
Yaani fanya ufanyavyo kwenye mahusiano yako. Huyo mtu akikuacha aumie.
Aumie.
Hasa siku nyingine uje utupe mbinu basi shoga yangu.
Yaani aumie swa mimi nitakufundisha.
Kungwi kama kungwi.
Yaani hakikisha anaumia, kwa sababu akiumia, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, akiumia ina maana kuna vitu extra ulifanya
Yeah.
Ulifanya kwake.
kwenye maisha yake hajawahi kuvi experience mpaka kwako ndo amekuja kuvi experience.
Yeah.
Ina maana ulimpenda ipasavyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama alipoenda hakuna maidia, utamwona kila siku getini kwako.
Eh. Nyie jamani, muda umeisha
Aha. Hakuna uchawi.
Nimeamua tu nije kukusalimia Yusta, nilipita hapa mtaani kwenu.
Mwasiti.
Kumbe nikasema sipite hivi hivi.
Nikasema nisipite hivi hivi.
Yusta sasa, haya sawa.
Hatujambo.
Karibu, sisi wazima. Haya bwana, asante kwa kupita.
Eh, ndio.
Una kamsumari hivi anataka.
Kanaingia.
Umemchoma.
Kwa jamani tukipendwa to appreciate.
Tupendeke.
Yeah, to appreciate. Na sisi sio kupendwa, tupendane.
Yeah, you're right.
Tupeane hayo mahusiano, yani tupeane hayo mapendo, yani sio mimi nikupe wewe tu,
You're right. You're right.
Kila siku eh.
Eh, ndio.
na wewe basi nipe nipokee. Kwa hiyo tupeane ili tupendane.
Ah, Mwasiti jamani, you're so sweet.
Mapenzi raha.
Afu muda
Jamani.